Mpendwa mtazamaji, ni kukaribisha katika kipindi cha Familia News 360. Hapa tuna durusu mambo mbalimbali yahusuyo familia kuanzia utoto hadi uzee, lakini pia tunaangalia ujane, ugane, lakini leo tutakuwa na somo maalum sana. Tutakuwa na somo maalum sana. Kwa nini wanawake walio katika ndoa wanatoka, wanachepuka, wanakosa uaminifu, wanakwenda na wanaume wengine. Hili somo muhimu sana ambalo wasikilizaji wetu wengi wangependa kusikia juu ya jambo hili. Ni kwa nini uaminifu siku hizi unaonekana umepungua kwa wanawake wengi? Mimi ni mchungaji Aston Mamba, niko na Angel Peter ambaye ni mtaalam wa masuala ya maendeleo ya jamii. Tuko naye leo kudurusu mambo mbalimbali yahusuyo uaminifu kwa wanawake. Kwa nini uaminifu umeporomoka? Kabla hatujaendelea, Angel, tupatie ombi.
Tuombe. Mtakatifu Baba uishiye mahali pa juu, tunakushukuru kwa ajili ya kipindi hiki. Baba, tunakuomba ya kwamba tunapoenda kuzungumza juu ya sababu zinazopelekea wanawake wengi kutokuwa waaminifu katika ndoa zao, ukazungumze na watoto wako Bwana. Sisi tunakualika ukanene wewe, sisi tukatumike tu kama vyombo, maana ndivyo tunavyoenda kuanza kipindi tukijua Roho wako yuko pamoja nasi. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba kwa imani, amina.
Amen. Angel, inaonekana leo ulimwengu umekosa uadilifu, uaminifu umeonekana kupwaya, hasa yaonekana wako wakina mama ambao si waaminifu tena katika nyumba zao. Kwani jambo hili linazidi kushamiri leo?
Asante sana mchungaji. Jambo linashamili kwa sababu pia nafikiria teknolojia, mambo yamekuwa mengi, utandawazi umekuwa mkubwa, kila mtu amepata uhuru uliopitiliza, lakini pia kuna sababu mbalimbali zinazoweza kupelekea ambaye ni mke halali wa mtu akaamua kuwa na mahusiano ya mwanaume ambaye si mume wake. Ni jambo ambalo halikuwa limezoeleka huko nyuma kwa kiasi hicho, lakini kwa sasa linaonekana kama ni jambo linakwenda kuonekana kama ni la kawaida sana. Ni jambo ambalo linaumiza na linaleta mmomonyoko mkubwa wa maadili. Moja ya sababu huwa ni kisasi.
Kisasi.
Mwanamke ni mtu mtunza kisasi sana, maana unaweza ukakuta hata mmepishana leo, lakini mkaongea yakaisha, lakini siku nyingine tena mkipishana anakuwa tena anarudia lile jambo kwamba unajua siku fulani na fulani ulifanya ulifanya ulifanya. Lakini ina maana ukisikia mwanamke anaongea namna hiyo, tambua huyu mwanamke lile jambo hakuliacha, bado ana kitu kinaitwa kisasi. Kwa hiyo wanaume wengi ilikuwa ndio wanaotoka sana nje ya ndoa. Kwa hiyo kufikia yale maumivu mwanamke anapokuwa anayapata, basi anatunza. Umetoka mwezi wa 6, umetoka mwaka kesho, umetoka mwezi wa 10, yule mama anajaza uchungu ndani ya kifua chake. Lakini basi pamoja na kutoka, unakuta wanaume hawezi kutimiza yale majukumu ambayo anapaswa kutimiza kama baba wa familia. Kwa hiyo katika harakati za mwanamke kuhangaika huku na kule, anakutana na mwanaume ambaye anaweza kidogo kumshawishi, labda ana taabu, ana tamaa, ana shida ya pesa, ana shida ya vitu vidogo vidogo, basi yule mwanaume anaamua kumshawishi kwa kumpatia vile vitu. Kuna siku mmoja aliwahi kuongea Pastor Singo akasema, wewe unawasha gari unaondoka, unamwacha mke wako anapanda daladala akielekea wapi? Kazini. Lakini wakati anatoka tu kwenye gari yako, anatoka jamaa anapita na gari, anamwambia, vipi dada, habari za saizi, unaelekea wapi? Naelekea posta, nikusogeze kidogo. Unafikiri kwa foleni za daa na taabu ya usafiri, mchungaji, kwa hali ya kawaida utajikuta nao unaingia upigwe na kaisi kidogo uweze kufika
Anasogezwa kidogo, anasogezwa kidogo.
uweze kufika posta kirahisi.
Kwa hiyo anakubali kusogezwa kidogo.
Anakubali
Ni mke wa mtu huyu, anasogezwa kidogo kwenda posta.
ni mke wa mtu, lakini yeye amesogezwa akifikiri ni lifti.
Akifikiri ni nini? Ni lift. Sasa katika kusogezwa safari, mfano tunatoka Bunju mpaka Posta ni safari ndefu sana mchungaji. Mtakuwa mnazungumza nini? Wewe mke wa mtu na labda huyu ni kijana hajaoa au ni mume wa mtu na yeye, mtazungumza nini? Lazima unaitwa nani, unakaa wapi, unafanya nini, huku unapigwa na KC. Ah bwana, oh sawa nini? Lakini mume aliondoka kwamba mmekosana, akawasha gari, akafanyaje?
Akakuacha.
Wanawake tuna tabia ya kuona mtu anayekujali ndo mtu anayekupenda. Ehe. Kwa hiyo unaona huyu mbona yeye kasimama kanibeba, lakini wa kwangu yeye hakuweza kunibeba.
Ngoja kidogo, kuna mtu mmoja alisema mwanamke anaweza si appreciate mume aliyemnunulia gari, lakini aka appreciate mwanaume aliyemwekea petroli ya shilingi 30,000 kwenye gari yake.
Sure kabisa. Kwa nini mchungaji? Umeninunulia gari. Wanawake ni watu ambao tunapenda progress, vitu vinavyoendelea. Ni vidogo lakini viwe endelevu. Sawa, umekwisha ninunulia gari. Umenunua, umemaliza, umeidampu hapo. Hutaki kujua ina breakdown. Hata nikikupigia mume wangu nimepata breakdown. Ah, angalia mafundi hapo wakusaidie. Yaani you don't care kwamba wacha nimpigie fundi aje akusaidie. Ni tofauti na yule atakayesema wacha nimpigie fundi aje akusaidie au tafuta mafundi wakusaidie. Utajikuta fundi anakuja, ah, hii shida mume wako hauna mwanaume, hii ukucheki gari. Au mwanaume anaamka asubuhi anakuchekia gari, kwa sababu sisi wanawake ni wazembe, labda wakucheki gari. Anakuchekia gari akwambia petroli imeisha, tufanye na nini. Alafu fundi anakwambia hivi vitu angekuwepo mwanaume angejua. Alafu unakumbuka nyumbani mimi nina mwanaume. Alafu angekuwepo mwanaume angefanyaje? Kwa hiyo si hayupo.
Angejua.
Kwa hiyo hapa kuna gap fulani hayupo. Kwa hiyo katika harakati kama hizo, alafu nikakumbuka ya kwamba uliwahi kunitenda, alafu kuna mtu ambaye ameendelea kunijali, kunithamini, basi ananiambia bwana, kama mume wako anakuacha mimi nitakuwa nakupiki asubuhi. Si huwa anatoka mapema yeye, mimi kila nikipita basi nitakupiki. Tutapikiana, mwisho wa siku tutaingia kwenye changamoto ya uzinzi. Lakini changamoto imeanzia pale ambapo kuna visasi ndani ya nyumba na maelewano hayapo. Kwa hiyo mwanamke akikumbuka yale maumivu, mbona hata yeye aliwahi kunifanyia, why me not to do? Lakini pia kuna sababu ya umbali, wanasema distance love. Mume anafanya kazi Mtwara, mimi niko Dar. Mwanawake nature
Au Dodoma na Dar es Salaam.
kama sasa hivi nature ilivyo Dodoma, Dar.
Na Dar.
Mwanamke alivyoumbwa anahitaji mlinzi. Yaani anahitaji not mlinzi, anahitaji confidence kwamba ana backup. Sasa akicheki labda kila shughuli ikitokea watu wanaenda na waume zao, mume wake yuko Dodoma. Na wakati mwingine tunapiga simu kabisa, unaweza wiki hii utakuwepo baba fulani. Mimi ni mkuu wa kaya na familia kwenye kanisa langu. Kwa hiyo kuna kumachi tunapokuwa tunahitimisha. Kuna wamama wengi wamekuwa wakinifuata inbox wakiwa na ule wenjo, sisi waume zetu wako safarini. Yaani tunafanyaje?
Tutafanyaje?
Sasa mimi nakosa jibu, naambia tamachi na mchungaji, lakini wako wengi, mchungaji ni mmoja.
Sasa mchungaji naye si atamachi na mke wake.
Kwa hiyo unamwona huyu mwanamke si kwamba yawezekana kweli ana gari, ana nyumba, ana chakula na kila kitu, lakini katika wakati ule naye anahitaji mtu ambaye anaitwa nani? Mume wake wa machi naye. Kwa hiyo ile kitu inamfanya mtu wakati mwingine kujikuta ana upweke, kwamba sisi ni simu tu ni nini. Katika huu upweke kuna jamaa anakuja hapa anamwambia leo tunaweza kuenda dina. Anasema dina tu, wacha niende dina nika refresh nini mind. Lakini kama mume angekuwepo nyumbani, sidhani kama hiyo room ya dina ingefanyaje, ingepatikana. Angekwambia kwamba mume wangu anarudi, mimi siwezi kufanyaje kwenda dina. Kumbe kule kuna jambo utakuwa umeliepuka. Lakini pia distance hiyo inachangia sana hii kuhamishiwa huku na kule, na mara nyingi huwa inapoteza kabisa hisia za mapenzi kati ya hawa wawili wanandoa. Ehe. Ukienda kule na unakuwa unamshuku mwenzako, ukirudi huku na anakushuku. Kwa hiyo muda wenu wa kuenjoy mmekuwa mkishukiana na kukaguliana simu na kufanyaje track nyingi. Hiyo yote ni katika harakati ya kuangalia kwamba je, huyu ana uaminifu. Lakini distance kwa mwanamke huwa sio nzuri sana.
Tunahitaji uwepo wa baba. Wakati mwingine hata watoto wamekosea, unataka tu kufoka, baba yenu akija nitamwambia, lakini it's better angefanyaje, angekuwepo. Tutafute, lakini kama kuna uwezekano wa kiuchumi wa kuishi pamoja kama mpango wa Mungu, basi ni vema hiyo ndoa wakawa wanaishi pamoja. Lakini tuna changamoto nyingine ya pale mwanamke anapokuwa anatafuta sababu ya kuachana.
Mhm.
Yaani kwamba mna maugomvi sasa yamerundikana kwa muda mrefu. Wanakwambia hakuna mwanamke anayechepuka asiyekuwa na sababu. Lazima anazo, tena si moja, ni nyingi amezirundika mpaka anafikia hatua, maana anajua ataulizwa kwa nini ulifanya. Awe na sababu za msingi ambazo akizisema hata mbele ya watu waseme lakini kweli ndio kachepuka, lakini hapa kweli mwanaume alifanyaje? Alikosea. Kwa hiyo unakuta moyoni labda mama huyu anaishi kwa manyanyaso, hali ya uchumi, baba hajali, baba yuko bize na mambo yake ya wanawake, hajali familia. Kwa hiyo ana uchungu mwingi, yale mambo tunayojua ya kila siku. Huyu mama sasa yuko tayari kuondoka, lakini anaondoka vipi bila sababu?
Anatafuta sababu.
Kwa hiyo anajua katika sababu ambayo mwanaume hatoweza kuivumilia ni hii ya kuchepuka. Kwa hiyo anaweza chepuka na akaacha simu tu hapo na akamwambia nipigie.
Mm.
Mwingine kabisa nipigie muda fulani, hamna shida, na anapokea na anajua kabisa huyu mwanaume akiona hivi atasema tuachane. Basi kwa kuwa yule wanayechepuka naye wameshaandaana kwamba na wamepeana ratiba, ukiachika tutafanya 1 2 3 4 5, anaweza kuwa na ule uhuru. Kwa hiyo mwisho wa siku anashawishika kufanya vile, mume kweli akijua kesi inakuwa nzito, wanaweza kuachana pale anapotafuta sababu ya kutoka kwenye nini, kwenye ndoa yake.
Mm. Kwenye ndoa.
Inaweza ikawa sababu kubwa sana ya kumpelekea yeye kufanyaje, kutoka nje ya ndoa yake. Lakini kuna kitu inaitwa vijizawadi.
Mhm.
Yaani ndio hiyo uliosema kwamba anajali mwanaume aliyeweka petroli, lakini kuna yule aliyenunua nini, gari.
Gari. Mm.
Nunua gari lakini keep nunua epo.
Mm.
Unaona wanawake walivyo? Yaani mimi nakuletea epo.
Sasa wewe huyu amenunulia gari, wewe uondoke na wa Apple. Eh?
Ni kwamba anahitaji mwendelezo.
Yaani unajua ni ngumu kulielewa vizuri eh?
Anahitaji mwendelezo wa mapenzi.
Mwendelezo.
Ehe, anahitaji mwendelezo wa mapenzi.
Mwendelezo.
Mtoto leo ukimletea pipi, kesho ukirudi atakwambia daddy, what did you bring today?
Mm.
Yaani unaona ndivyo na mwanamke alivyo. Anahitaji mwendelezo wa mapenzi. Kwamba umenunua epo, umenunua gari, kesho umeniletea, umeniambia twende dinner. It just inaweza ika happen hata mara moja kwa mwezi.
Yes.
Lakini are you active? Upo?
Mm.
Sasa isije ikawa lile epo analikuta kule anakuwa surprise, maana hajapewa zawadi muda mrefu.
Mhm.
Anagundua kwani huyu amerecognize mimi na deserve zawadi.
Mm.
Anasahau ile gari aliwahi kupewa kama nini? Kama zawadi, lakini alipewa 10 years back.
Zawadi. Mm.
Sasa within 10 years hajareceive chochote tena.
Mm.
Na ni jambo ambalo la kawaida hasa kwa wanaume wakishaoa, yeye anajua amemaliza, anachojua ni chakula, mavazi, hauli, haunywi, hauvai, mmemaliza, lakini which is not correct.
Hebu tuweke nukta hapa, mpendwa mtazamaji na msikilizaji, kipindi hewani ni Familia News 360, na leo tunatazama ni kwa nini wanawake wengi katika kizazi hiki wanaonekana kukosa uaminifu hasa katika tendo la ndoa, kuchepuka kama wanavyoita, kuacha mume wake na kutafuta wanaume wengine, kuwa na watu wengine. Na leo tuko na Angel Peter ambaye yeye ni mtaalamu wa maendeleo ya jamii ambaye anadadavua baadhi ya sababu zinazopelekea wanawake wake walioolewa kukosa uaminifu. Hebu twende mapumziko, lakini baki kuwa nasi tunapoangalia kipindi mambo mbalimbali katika kipindi hiki cha Familia News 360. Sisi tunaamini ya kwamba maarifa ni kapu la kuchangia. Bado yako mambo ambayo twaweza kuyachangia kuboresha familia zetu. Endelea kuwa nasi. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa kipindi cha Familia News 360.
Mahali ambapo tunadurusu mambo mbalimbali yahusuyo familia, tukitazama ujana, uchumba, ndoa, ujane, ugane, lakini vile vile tunatazama malezi ya watoto, tunatazama jinsi gani wazee wanaweza wakaishi, tunatazama mambo mbalimbali mahali hapa. Hapo tunaamini ya kwamba maarifa ni kapu la kuchangia. Leo tuko na Angel Peter ambaye ni mtaalam wa maendeleo ya jamii, na tumekuwa tukitazama kwa nini wanawake wengi walioolewa wanakosa uaminifu katika nyumba zao, wanatoka na kuwa malaya, wanatoka na kuwa na nyumba ndogo, wanatoka na kwenda kutafuta wanaume wengine, wanatoka na kuacha nyumba zao. Ni kwa nini wanawake wanakosa uaminifu? Najua msikilizaji utaniuliza, mbona leo, mbona hamuongei juu ya wanaume? Iko siku tutaongea juu ya wanaume. Leo tunaongea juu ya wanawake, kwa nini wanakosa uaminifu? Karibu Angel, uendelee kutuambia ni sababu gani zinazofanya mke ameolewa, yuko kwenye nyumba yake, lakini tena anatoka kwenda kutafuta wanaume wengine.
Sawa sawa, asante sana Pastor. Tunaendelea ni kwamba sababu nyingine mojawapo kubwa sana ni ugomvi wa muda mrefu. Familia nyingi siku hizi zimekuwa maelewano ni machache sana. Muda mwingi wanautumia kwenye kurumbana. Kwa hiyo mapenzi kwa mwanamke ni hisia. Wanawake tunacheza na hisia tu. Wakati mwanaume yeye anacheza na misuli. Yaani misuli yake inapokuwa amekula, ameshiba, kichwa kiko vizuri, misuli yake inakuwa active, anaweza kusimama na akafanya tendo la ndoa. Lakini mwanamke ili niweze kushiriki lile tendo ni lazima niwe na hisia zilizotulia, sina hisia za maumivu ndani. Sasa wanaume wanashindwa kuelewa kitu kimoja, na ndio maana hii kwa wanawake huwa tunaifanya ila haiweki sana. Mwanaume anapokuwa amekukosea, yeye anatamani kuona kama ugomvi umeisha pale mnaposhiriki tendo la ndoa. Lakini je, huku umeua hizi hisia za uchungu kwa huyu mwanamke? Sawa, mwanaume anaamini ugomvi umeisha kama mkishiriki tendo la ndoa. Yeye yuko comfortable kwamba ugomvi umefanyaje? Umeisha. Kumbe umeniacha moyoni mimi nina ugomvi wako, ninaubeba. So I did it kwamba ili jambo liende tu, maisha yaweze kufanyaje? Kwenda. Sasa ili tumsaidie huyu mwanamama naye aweze kutoa huu uchungu ni kupunguza hisia za ugomvi zilizokuwepo. Zungumza naye kabla ya kukimbilia kwenye hilo tendo la ndoa ambalo wewe ndio linalokupa amani. Sasa mwanamke yeye anahitaji thamani, yani umpandishe thamani ili umpe amani kushiriki lile tendo na aweze kuachilia ule uchungu alionao moyoni. Zungumza naye, mke wangu, kweli tulipishana kwa 1 2 3 4 5, lakini haya maswala kama familia, wanaume ni wazito kidogo kuomba msamaha. Kama familia tuyaweke pembeni. Kwa wanawake wenye hekima, ukimsikia mwanaume ameongea hivyo ni sawa, amekwambia mke wangu naomba unifanyeje, unisamehe, lakini kama hajaenda direct unatakiwa uelewe tu kwamba huyu baba ametambua hapa kuna changamoto. Basi utakapozungumza vile utamsikia naye kidogo atatoa ya kwake ya moyoni, ambaye bana, tuyaache tuyaishe mke wangu, hebu tuangalie mambo yetu ya mbeleni. Amani inapokuja, then mnapoenda kwenye hilo ambalo wewe linakupa amani, unakuwa na yeye umeondoka naye, umemtoa, kuliko ukaenda moja kwa moja ukafanya ubakaji alafu ukaondoka. Atahitaji mtu wa kumsikiliza. Mwanamke anapenda kusikilizwa. Kwa hiyo lile atabaki nalo moyoni, atatamani apate mtu ambaye anaweza akakaa naye akamwambia ni mume wangu amenifanyia 1 2 3 4 5, lakini ninavyomuona yeye hajali. Yeye anachohitaji ni tendo la ndoa tu aondoke. Yule mwanamume akimpa ile chance ya kumsikiliza, wanaume wezi sasa walivyo, utasikia aisee, hivi ajui wewe ni wa thamani sana, hivi ajui wewe ni mrembo sana, yaani anakuchukulia rahisi, yaani kanizoea. Ha? Unaona huyu ndege anavyotekwa, huu upande wa pili sasa. Sasa wakati yeye kampa tension ya kumfanyaje? Ya kumsikiliza, pole bwana. Wanaume wana mambo mengi, achana nayo hayo. Achana naye, pole na nini na nini. Huyu mwanamke atabobea huku. Atatamani kuongea na huyu kila mnapopishana wewe na yeye. Lakini kumbe wewe ulipaswa kutengeneza namna kila mnapopishana mpate chance ya Tatua matatizo yenu, sio mtu mwingine kuingia kufanyaje kutatua. Atatengeneza, atatengeneza, itaenda itakuwa mazoea, mwisho wa siku inazaa dhambi, na dhambi mwisho wa siku ni mauti. Lakini pia kuna changamoto ya ugonjwa kwa wanaume siku hizi, kuna maradhi kama kisukari, pressure, nini. Hayo tunamwomba Mwenyezi Mungu. Kama pasta, nawe nisaidie katika hili. Unakuta mume wako ana changamoto hiyo, mke anapaswa kufanya nini? Lakini mwanamke ni mzima, haumwi, hana changamoto yoyote, ana afya yake njema.
Neno la Mwenyezi Mungu linasema usizini. Full stop, period.
Imeishia hapo.
Imeishia hapo.
Sawa, mimi nashukuru.
Kwamba afya imetetereka, lakini Mwenyezi Mungu anasema usizini.
Usizini. Ehe.
Ehe. Lakini pia ninashukuru kwa hiyo hoja, lakini hata hivyo pia nina wasiwasi inawezekana limekuwa over exaggerated, limekuzwa sana. Kwa mfano sasa hivi hapa Dar es Salaam kila kona unayopita wameweka mabango, wanauza dawa za nguvu za kiume, dawa za nguvu za kiume, ukianzia Mbezi mpaka Mbezi Beach, ukienda Mwenge, nenda Kariakoo, nenda Kinyerezi, nenda Mbagala, nenda Gongo la Mboto, njoo Tegeta Nyuki, utakuta dawa za nguvu za kiume, na mara nyingine wanaziqualify wanasema kutoka Sumbawanga.
Za nguvu za kiume.
Dawa kutoka Sumbawanga. Sasa mimi nafikiria kama kweli unaangalia katika eneo kama vile Mbagala ama Gongo la Mboto, idadi ya watu walioko pale kweli hawana nguvu za kiume wale watu? Yaani watu tu utakaowaona, umati wa watu utakaowaona usiku, pita saa 5 usiku, pita saa 6, watu wanapita kushoto na kulia. Hivi kweli wanaume hawana nguvu za kiume hapa mahali? Eh?
Mchungaji wanazo, lakini labda ziwatoshelezi wa mama, kwa sababu wanaume labda siku hizi wamekuwa busy na kutafuta pesa. Unajua, when it's come to tendo la ndoa kwa mwanaume ni hapa, ni kichwani, accept kwamba now I'm going for having sex with na mke wangu au mume wangu. Kama haja accept, na maana action haifanyiki, si ndio? Sasa wakati mwingine wanaume pia wakiwa wana stress za uchumi ni ngumu sana.
Yes, yes.
Ni ngumu sana kushiriki hilo tendo. Sasa unanipiga wiki ya kwanza deshi, wiki ya pili deshi. Kiasi cha kwamba mi nakula, niko nyumbani nakula, nakunywa, naogesha watoto, naosha vyombo, sina kazi nyingine ngumu. Lakini wewe mwenzangu unapotoka huko unaumizwa sana kichwa, una madeni, una vitu havijakaa sawa. Kila ukija ni wanasema anabariki. Unabariki tu tunaamka. Unabariki tunaamka. Na mwanamke anayekula vizuri ambaye mentally yuko okay, kila anapoingia hisia za mwanamke kwa mapenzi ziko mara 3 mpaka mara 4 kwa mwezi. Na kile kipindi jitahidi sana mwanaume, siku moja nitakuja kuwafundisha, jitahidi sana kuaccomplish, kuzijua zile nyakati na jitahidi kufanya tendo la ndoa na huyo mwanamke. La sivyo utamuingiza kwenye vishawishi vikubwa. Mwanamke anapata hisia kali, achana na hizi za kila siku, kali kabisa ambazo hata kijana wa kazi, ndio maana unaweza ukashangaa hata house boy wakati mwingine wanaondoka na wale wa mama. Yaani kwa ule muda anashindwa kustahimili. Wanasema mwanaume anashindwa kustahimili, mwanamke anapokuwa kwenye hizo nyakati ni hatari zaidi. Wakati siku 2 kabla ya kupata hedhi, mwanamke anakuwa na mwemko wa hali ya juu ambao inahitaji hekima ya Mungu kuzuia. Sasa mume unatakiwa utambue hizi nyakati, umpe ile huduma. Sasa wakati wewe mimi na siku 2 kabla ya kuingia hedhi, ukija unanibariki, unaondoka. Kwa hiyo utakuja wakati mimi hisia zile zimeishafanyaje, ukishaingia hedhi huwa zinakata. Lakini pia siku 2 baada ya kumaliza hedhi, yani mwanamke anahitaji ile tendo kuliko unavyoweza kufikiri. Na ukiweza kumcapture pale anakulindia, anakuwa kama anakurespect sana. Maana si anakuwa na hisia nyingi, kwa anakupa sana ushirikiano. Homoni ya ule muda inakuwa iko very active, hii estrogen inakuwa imezalishwa sana nyingi mno. Wewe zile siku 2 na zenyewe unanipiga deshi. Kwa hiyo wewe ndio ile unasikia wanaume ni wabinafsi.
Unakuja wakati wewe unafanyaje? Unahitaji. Lakini pia mwanamke anakuwa hot sana siku ya 14 baada ya yai kuwa limekomaa. Yaani pale anakuwa tu kama ameweuka hivi. Wakati mwingine ukiona kama alikosa hizo siku mbili kabla na baada, na hii ya 14 kama anaenda kuikosa, utamkuta mwanamke fulani mwenye hasira sana. Sana, hasira ni nyingi. Zamani kabla sijajua mimi nilikuwaga sielewi, unaingia hata ofisini kwa bosi unamkuta bosi anasemaje huyu? Ni mkali. Yaani mpaka unashindwa kuelewa. Yaani ukiuliza vizuri watakwambia bosi hana mme au mume wake yuko nje. Nature Mungu alivyoumba, zile siku lazima zipate nini? Huduma. Jitahidi hata mojawapo uifanyie kazi au walau ngapi? Mbili. So wewe tu ndo unapanga ratiba zako za vikao, ukija umepita, umefanyaje? Umeondoka. Muulize mke wangu, period unaanza lini? Unamaliza lini? Siku ya 14 ni lini? Ukiweza kuja ile peak hours, ndo tunaita peak hours. Yaani kwanza unamwacha akiwa very lovely sana kwenye hilo tendo, na atalipenda sana. Na wakati mwingine atafanya sasa kukufurahisha wewe, kwa sababu hata yeye matakwa yake yanafikiwa.
Asante sana mtaalam kwa somo hili zuri. Kwa nini wanawake wengi wanatoka katika ndoa zao na kwenda nje, wanachepuka. Hata hivyo, pamoja na utaalamu mwingi, bado tusikubaliane hili ya kwamba Mwenyezi Mungu anataka kila mwanamke awe mwaminifu katika ndoa yake, kila mwanamume awe mwaminifu katika ndoa, licha ya hali yoyote na mapito haya. Lakini basi ni vema kujifunza hizi nyakati na mapito, ili ya kwamba kila mmoja aweze kumridhisha mwenzake, kama Mtume Paulo asemavyo ya kwamba kila mmoja ni kwa ajili ya mwenzake. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, ombi letu ni hili ya kwamba uwe na ndoa iliyo njema.
Amen.
Baki katika nyumba yako wewe mwanamke, baki katika ndoa yako. Unaweza ukapitia mapito mbalimbali, tafuta namna ya kutatua matatizo hayo. Hebu basi uwe wazi kwa mwenzi wako, mweleze yaliyo mahitaji yako, tafuteni namna ya kumaliza changamoto zinazowakabili ili ya kwamba ubaki kuwa mwaminifu. Hakuna sababu iliyo njema na bora inayofaa kukufanya ukose uaminifu katika nyumba yako. Baki kuwa mwaminifu mbele za Mwenyezi Mungu na mbele ya mume wako. Asante sana, ninakushukuru kwa siku kwa kuwa nasi katika studio katika siku hii ya leo. Mwenyezi Mungu akubariki sana.
Amina sana mchungaji.
Basi mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, mwisho wa kipindi hiki ni mwanzo wa kipindi kijacho. Hebu tukutane tena saa kama hii, nyakati kama hizi, katika muda kama huu, katika hapa hapa Hope Channel, katika juma lijalo. Hebu tuombe. Baba mbinguni, asante kwa ajili ya siku ya leo, asante kwa ajili ya msikilizaji wetu. Tunamwombea neema yako. Yule ambaye anaweza kuwa anapitia changamoto mbalimbali katika familia yake, mpatie uvumilivu, mpatie kusimama imara, mpatie kukutegemea, lakini mpatie uwezo wa kubaki kuwa mwaminifu. Tunaiombea familia ile inayopitia katika changamoto, Baba waokoe na kila changamoto wanayoipitia, wasaidie kusimama imara. Neema yako na iwe nasi katika jina lake Yesu, amen.